Tofauti na matarajio ya wengi, Hamisa Mobetto amesherehekea siku 40 ya mwanaye Abdul Naseeb kimya kimya kabisa, na wengi walitarajia kwamba baada tu ya 40 yake basi labda jioni ama kesho yake wangeona picha za mtoto huyo ambaye wana hamu sana ya kuona anafananaje, lakini hicho ni kitu ambacho bado hajakifanya sasa hivi, na hata 40 yenyewe imekuwa very private, hakuna picha nyingi sana ambazo zimesambaa. Nadhani imefanywa na watu ambao wako close zaidi na familia yake na watu ambao ni marafiki zaidi. Ametumia Snapchat kuandika ujumbe huu akisema, ya ala na kukabidhi mwanangu, umlinde na umuepushe na mabaya yote, umpe yenye wema na kuongelewa kwa uzuri tu. Mungu wangu na kushukuru. Hashtag Abdul's 40. Sweet Lola, asante kwa nguo me my love. Kwa hiyo katika hii picha ameonyesha tu miguu ya mtoto wake Abdul Naseeb, viatu vizuri kabisa hivi kavaa mtoto huyo, lakini bado sura ya mwanae haijaoneshwa. Kwa hiyo kila mtu anasubiri kwa hamu kuweza kuona mtoto huyu anafananaje, anafanana na Diamond kama ambavyo watu wanasema kwamba ni mtoto wake Diamond, ama inakuwaje, ama amefanana na mamake. Hiyo tetesi kwamba anaweza kama mtoto wa Diamond ndio imetengeneza hamu zaidi ya watu kuweza kumuona yule mtoto ili kutaka kujua anafanana na nani, baba au mama. Lakini wakati huo hayo yakiendelea, kuna kitu ambacho tumekigundua katika hiyo 40 ya mtoto wa Hamisa. Sasa hivi lile bango la kuonesha kwamba hii ni 40 ya huyo mtoto, jina lake limeandikwa tofauti. Haliandikwi tena kama Abdul Naseeb kama ambavyo tuko tunafahamu. Jina lake sasa hivi linaandikwa kama Abdul Latif. Sasa sijui kama ndio hivyo ameamua kubadilisha ubini wa baba yake ama vipi, sababu mwanzoni yeye alimtambulisha kama Abdul Naseeb, lakini sasa hivi kwenye hiyo 40 jina lake ni Abdul Latif. Na hata pia ile page ya Instagram ya Abdul Naseeb ambayo alikuwa akipromote sana Hamisa ni kama vile haiexist na haipo, na ukiklik na kupeleka kwenye page nyingine kabisa tofauti na ile ambayo tulikuwa tumezoea, ambayo ilikuwa imefikisha followers karibu 250,000 hivi, haipo tena. Kwa hiyo bila shaka labda Hamisa ameamua kubadilisha jina la mwanae kutoka Abdul Naseeb hadi kuwa Abdul Latif. Hatujui hasa sababu ya yeye kubadilisha jina la mwanae. Bila shaka atatangaza rasmi hapo baadaye. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa zaidi. Kumbuka pia tupo Instagram kwa jina la Simulizi na Sauti.